Tuna jumla ya wadaiwa 23,124,125. Kati ya hao wapo wadaiwa wakubwa, lakini wapo wadaiwa wale wa kodi ya mwaka mmoja mmoja, ambapo kwa makadirio utakuta kuna fedha nje zaidi ya bilioni 4 ambazo zinapaswa kukusanya na wananchi, mbali na kwamba tulipewa lengo la bilioni 4.25. Hii ni kutokana na kwamba wapo ambao wanadaiwa siku nyingi ambao wana malimbikizo makubwa, na ndio maana unaona kutakuwa na kiasi kikubwa ambacho tunadai kutoka kwa wananchi. Zipo zinazomiliki maeneo makubwa, tunayo SIDO, tunayo uwanja ya poti, tunayo kampuni yetu ya uwekezaji Kigoma Special Economic Zone. Ni miongoni mwa taasisi ambazo zinamiliki maeneo makubwa na zinadaiwa kodi. Kuna ongezeko kubwa sana la umilikishaji na ndio zimeongeza wigo wa walipa kodi wingi. Sasa ule mwamko wa mwananchi mmoja mmoja kuchukua hatua ya kwenda kulipa kodi ndio imekuwa ni
Kwa wale ambao ndani ya siku 30 watakuwa wameshindwa kulipa kodi ya pango la ardhi watafikishwa mbele ya vyombo vya kisheria. Kwa hiyo wewe unachotakiwa kufika mahakamani namna kujitetea ni kulipa tu. Kwa hiyo ni bora wachukue muda huu kwa hiari yao walipe kabla ya kupelekana mbele ya vyombo vya sheria na kuaibishana. Sasa kama ana viwanja 10 tunaweza kuuza baadhi ya viwanja tukakusanya ile pesa tuliyouza tukaweza kulipa kodi la ardhi. Kinyume na hapo, pia sheria bado inatupa nafasi ya kuweza kubatilisha umiliki wake.
Wafanyabiashara huko kwenye masoko wanalipa kodi, lakini kwa bahati mbaya sana wafanyakazi wengi wa serikali hela ikiingia inakuwa ilishaisha kwenye mipango. Maana yake wanapenda kudai ila hawapendi kulipa. Wanavyotukaba tulipe kwa wakati, na wao kwamba wanatekeleza wajibu wa kuilipa serikali, na kodi tunalipa kila siku, na tusipolipa wanafungaga mabanda. Sasa serikali iangalie jukumu hilo hilo tunalofanyiwa, si kufungiwa mabanda. Siku moja tukute wamefunga ofisi ya SIDO au meneja au nani, wawajibike yule ambaye anapaswa kulipia kodi.